Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema serikali imedhamiria kulijenga jiji la Dodoma ili liwe la kisasa baada ya kuyapokea makao makuu ya nchi. Ameyasema hayo alipokuwa akiongea na mamia ya wananchi wa Dodoma katika viunga vya stendi kuu inayojengwa ya mabasi eneo la Nzuguni jijini humo.
Tunataka Dodoma waijue, hata Ulaya kule waijue. Tunataka Dodoma liwe jiji la mfano. Tunataka wana Dodoma mjue kweli ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zilikuwa za ukweli. Dodoma oye! Dodoma oye! Mnafurahi? Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, nina matumaini makubwa kwamba miradi hii yote itakapokamilika, jiji la Dodoma litakuwa la kisasa. Na ndiyo maana mnaona mambo mazuri mazuri yanashuka hapa. Stendi hii ni aina yake, na katika stendi hii kuna mpango pia wa kuunganisha kwenye kituo cha reli ya kisasa ili pawe na special train ya kuja mpaka hapa, ili mtu anateremka hapa anapanda gari. Lakini tutaiunganisha pia mpaka kwenye uwanja wa ndege wa Msalato, kwamba mtu anaweza akapanda pia treni mpaka kwenye uwanja wa Msalato. Na pia tutaiunganisha kwenye serikali kule Mtumba, kwamba mtu anaweza akatoka na treni anaenda anahudumiwa, anakuja hapa anapanda magari yake. Hiyo ndiyo Dodoma. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Dodoma, wakati wa Dodoma kuijenga umefika.
Akiongelea miongoni mwa sababu za kuhamishia makao makuu Dodoma, Rais Magufuli alisema.
Moja ya mambo niliyoahidi ilikuwa kutekeleza ndoto na maono ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu kuhamasisha na kuhusu kuhamia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, ambayo ilikuwa nayo tangu mwaka 1972. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini pia Rais Magufuli aliwamwagia sifa viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, meya pamoja na mkurugenzi, huku akisema mkurugenzi wa jiji amemfanya waamini vijana kuwa wanaweza kufanya makubwa.
Napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza wana Dodoma, mkiongozwa na viongozi wenu wakuu wa mikoa, mkurugenzi wa jiji, wakuu wa wilaya, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mstahiki meya na wote, kwa kupata miradi hii yote. Ni miradi mingi, ukitaja yote hapa tutakesha. Lakini niwapongeze pia kwa kufanya mabadiliko ya jiji lenu. Na wewe mkurugenzi, nilipokuwa na wa jiji nilipokuwa na kuteua sikuamini amini, lakini sasa imenifanya niwaamini vijana kwamba wanaweza kufanya makubwa.
Kwa habari zaidi endelea kusubscribe kwenye channel yetu Dodoma City TV.